Macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Na
Nakusalimu msikilizaji wangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, nikikukaribisha kwenye kipindi There is Hope in the Midst of Despair, kipindi ambacho kimekuwa kikikufikia kila asubuhi for the last 2 months, ukiletewa na mimi Bishop Dr. John King'ori kutoka kanisa la Africa Inland Church katika Nakuru. Ningependa kukualika tuweze kusoma maandiko katika mlango wa 5 kwenye kitabu cha Marko. Marko mlango wa 5 na mstari ni wa 25 hadi mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Ningependa kukualika kwenye ujumbe wa siku ya leo. Neno la Mwenyezi Mungu linatuletea mama mmoja, mama ambaye alikuwa amepitia katika shida ya ugonjwa kwa miaka 12. Huyu mama tukifanya analysis yake vile alivyokuwa, naweza taja ya kwamba alikuwa anapitia katika changamoto aina tatu. Ya kwanza ni kwamba alikuwa mgonjwa. Neno la Mungu linasema ya kwamba ugonjwa ambaye alikuwa nao, alikuwa ameenda miaka 12. Alikuwa ametembelea kila daktari ambaye angekuwa amepatikana wakati ule. She had visited every doctor. She had tried every medicine ambayo alikuwa amepewa na madaktari. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba badala ya ugonjwa wake kuendelea akipona, alikuwa anaendelea kuzidiwa. For 12 good years alikuwa ameishi katika hali hiyo ya kwamba hana tumaini, kwa sababu katika matibabu alikuwa ametembelea kila daktari, anaambiwa daktari fulani, anakimbia pale, anaambiwa nunua dawa fulani, anaenda ananunua. Lakini for those 12 years alikuwa amejaribu kila kitu, lakini ugonjwa wake ulikuwa unazidi. Changamoto ya pili ambayo alikuwa anapitia katika hiyo miaka yote 12, it is the social rejection, kwa sababu ugonjwa wake ambao alikuwa amegojeka haikuwa ugonjwa ya kawaida ama haikuwa ugonjwa kama magonjwa yale mengine. Ukisoma katika kitabu cha the book of Leviticus mlango wa 15 na mstari wa 25 hadi mstari wa 33, utaona ya kwamba ilikuwa imeamuliwa ikiwa mtu yeyote, na sana sana wamama ndio walikuwa wanapitia katika jambo hilo, wakati ambapo mwanamke anatokwa na damu, ilikuwa ya kwamba hawezi ingiliana na watu wale wengine. Na kwa hivyo huyu mama alikuwa amegojeka ugonjwa wa aina hiyo, such type of an illness, ya kwamba inamuondoa kwa watu wale wengine. Ni kama ile siku hizi tunaita social distance, inakufanya ya kwamba huwezi kuingiliana na watu wale wengine for 12 good years. Familia yako wanakaa kando, marafiki wako wanakaa kando, because you are unclean according to Leviticus 15 and verse 25 to verse 33.
Na kwa hivyo hata ukisoma pale unasikia kwamba chochote ambacho anagusa kinakuwa unclean. Yeyote ambaye anagusa yeye anakuwa unclean. Kwa hivyo alikuwa anapitia katika hali ya kukataliwa, alikuwa anapitia katika hali ya social rejection. Number 3, huyu mama alikuwa amepitia katika financial struggles. Neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa ametumia fedha zake zote, alikuwa ameuza chaba kama alikuwa nayo, alikuwa ameuza ng'ombe kama alikuwa nayo, alikuwa ameuza kila kitu ili aweze kupata matibabu. Na kwa hivyo wakati huu alikuwa ameuza kila kitu, na hata kama angeambiwa kuna daktari fulani mahali fulani, it was useless kwa sababu hata pesa hana. Na kwa hivyo alikuwa amesuffer from those three angles of life, the health wise, the social rejection, and also the financial implication. It was so evident in his life for the last 12 years. Na kwa hivyo hakuna mtu ambaye angejitokeza ili aweze kumsaidia hata kidogo, na akajikuta katika hali ambayo ni ngumu sana. In fact, ni kama he was dead when he was alive. Alikuwa anaishi lakini ni kama alikuwa amekufa, kwa sababu sasa alikuwa anagojea tu siku ya kukufa, maana there was no more hope in her life. Ni kama siku ya leo unaweza kuwa umeketi hapo, unaweza kuwa unanisikiza na umefika mwisho katika maisha yako. Umejaribu kila kitu, umejaribu everything in life, na kila kitu inakaa kama kugeukia wewe. Everything is turning against you. Every friend is turning against you. You are suffering, you are going through a financial crisis. You are going through a health crisis. You are going through rejection, even by your family, not just because of corona, but because of so many other things that are making people to be rejected by their friends, but even by their families. And this morning I have good news for you. Mstari wa 27, neno la Mungu linasema ya kwamba huyu mama akiwa katika hali hiyo, akiwa katika hali ambayo anahisi amefika mwisho, she heard about Jesus. Akasikia habari ya Yesu Kristo, kama vile ambavyo unasikia juu yake siku ya leo, kama vile ambavyo ninakuelezea juu ya huyu Yesu siku ya leo. Huyu mama akasikia habari ya Yesu Kristo. Na wakati aliposikia habari ya Yesu Kristo, alifanya mambo mawili ambayo ni ya muhimu, na ningeomba ya kwamba asubuhi ya leo kila mmoja wetu akaweza kutekeleza mambo haya. Jambo la kwanza ni kwamba aliamini huyu Yesu Kristo. He believed in this Jesus Christ. She believed that Jesus is the only person who now has the solution to her problem. Aliamini ya kwamba nimetembelea madaktari yote, nimetumia dawa zote ambazo nimeambiwa na zote hazinisaidii, lakini sasa nimesikia habari ya huyu Yesu, huyu Yesu ambaye anaweza, huyu Yesu ambaye anafungua macho ya wale ambao hawana macho, huyu Yesu ambaye anagusa mtu, anawekelea mikono na mtu anapona. Akasema ya kwamba I will go to him, nitamwendea huyu Yesu, kwa sababu yale mambo ambayo haiwezekani kwa binadamu inawezekana kwake Yesu Kristo. What is impossible with man is very possible with God. Faith is being sure of what we hope for and being certain of what we do not see. Hebrews chapter 11 and verse 1. Imani ni kuamini ya kwamba kile ambacho hatujapata tayari tumeipata kwa imani. Huyu mama akaamini ya kwamba siku ya leo mimi nimepata kupona, siku ya leo nimepata suluhisho katika maishani mwangu. She was so certain that when she goes to Jesus Christ, her problem will be over. This morning, ama asubuhi ya leo, ninakualika wewe ambaye unanisikiza ya kwamba ukamwamini huyu Yesu Kristo. Mama akasema ya kwamba if I just touch his clothes, Nikigusa tu mavazi ya huyu Yesu, mimi nitapona. We must put our faith in God. Mahali tumefika, Wakenya na wote ambao wananisikiliza siku ya leo, mahali ambapo tumefika katika majanga ambayo tumekuwa nayo, na hasa ugonjwa huu wa coronavirus, imefika mahali ya kwamba it is only Jesus, it is only God who has the solution to this problem. Let us put our faith in this God. And number two, huyu mama, she did not just believe that Jesus can heal her. She did not just believe ya kwamba Yesu ndiye ako na suluhisho ya shida yake, lakini she took a step of faith. Alichukua hatua ya imani. She struggled until she touched the clothes of Jesus Christ. Alipenya kutoka nyuma. Hakujali vile ambavyo watu watasema, hakujali vile ambavyo watu watamsema na kumtukana, lakini alisema ya kwamba I have an opportunity, niko na sababu ya kupenya through the crowd na ili niweze kuguza vazi la Yesu Kristo. Aliweka imani yake katika hali ya kuitekeleza. Katika Marko 16 mstari wa 17, Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba wakati mnapohubiri injili hii na mnapoenenda, these miracles and signs will follow you, will accompany you when you put your faith into practice. Na kwa hiyo ndio sababu Yakobo anasema ya kwamba faith without action is just as nothing because it is dead. Time has come when we must take a step of faith and pray for this nation and pray for the solution that it's only God who can give us. Wakati umefika ya kwamba ni lazima sasa tuchukue hatua ya imani na kumwendea Yesu Kristo na kuwasilisha hoja zetu za jamii zetu kwa Yesu Kristo. Ni lazima tukapiga hatua ya imani na kuendelea mbele. Wewe ambaye ulikuwa umefunga biashara yako, take a step of faith. Wacha kusikiza watu, take a step of faith, fungua biashara yako. Wewe ambaye ulikuwa na kazi ingine yako, take a step of faith, umwamini Mungu ya kwamba Mungu atanisaidia. Hata wakati ambapo tunapofungua makanisa, we need to take a step of faith ya kwamba tunaenda kufungua kanisa na kazi ya kanisa itaendelea, and the members will continue to come to the churches and people will continue to get saved. We must take a step of faith ya kwamba Mungu anaweza kutupatia suluhisho wakati ambapo tuko chini sana. This Jesus, he gave this woman a reason to smile. Yesu anaweza kutupatia sababu ya kutabasamu because he has a solution to the problem that we may be having today and even tomorrow. Prayer is the only weapon that is now left for us in Kenya, in the world. Let us look upon Jesus. Let us put our faith in Jesus Christ. Sikiza vile Daudi anavyosema katika kitabu cha Zaburi, Psalm 33, Zaburi 33 na mstari wa 20, anasema hivi, maana mioyo yetu no, sorry, Psalm 33 and verse 20 inasema, nafsi zetu zinamngojea Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Ni vyema sana tukamngojee huyu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye ngao yetu. Na tena Zaburi 46 na mstari wa kwanza inasema ya kwamba Mungu kwetu sisi ambao tunaamini, sisi ambao tumeitwa kwa jina lake, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaonekana tele wakati wa mateso. Wakati kama huu Ambapo tunapitia katika mateso mengi, wakati kama huu ambapo tunapitia katika majanga ya aina mbalimbali, wacheni tukamwendee Mungu, kwa sababu huyu Mungu ndiye msaada wetu wakati kama huu. Na mwishowe nikimaliza, ningependa kusoma, tusome pamoja katika Zaburi 121, the famous chapter ambayo imeandikwa na Daudi, Zaburi 121 mstari wa kwanza. Na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyesifanya mbingu na nchi. Huyu mama aligundua ya kwamba msaada wake unatoka kwake Yesu Kristo. Jesus gave this woman neema, akampatia neema ya kuishi, yeye ambaye alikuwa anaenda kukufa, lakini Yesu akampea neema ya kuishi tena. Ninaona huyu Mungu akikupatia neema ya kuishi tena. Wewe ambaye umeathirika sana, wewe ambaye ni mgonjwa pale, wewe ambaye uko na shida ya kijamii, wewe ambaye uko na shida ya kifedha, ninaona Mungu akikupatia neema ya kuishi tena. Wewe ambao umefika mwisho na unasema ya kwamba I cannot continue, I am here this morning to encourage you and to strengthen you, because God is going to give you a new grace. Mungu anaenda kukupatia neema, neema ambayo ni ya kipekee, that you will live again. May the Lord bless us. Mungu atusaidie, na katika wiki hii inayokuja tunapojitayarisha kufungua makanisa yetu, let us all adhere to the regulations, to the instructions that are given by the government through the Ministry of Health. Ni vyema kabisa we observe the social distance. Ni vyema kabisa kila wakati unaweka maski yako, kila wakati unanawa mikono vizuri, kila wakati unajilinda na unalinda mwenzako, because this problem is going to end ikiwa ya kwamba sisi tutaweza kumwamini Mwenyezi Mungu and also we take a personal responsibility. May the Lord bless us. May the Lord help us. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie.